Kama mtu anajua kama anaweka FARDC kipango yake, kama mtu anajua kama anaweka mzalendo kwa kipango yake, amwambie ajirande. Ni kusema probabilité kumzalendo sababu ni civil. Yeye kuko probabilité mbili. Ya kwanza atatuambia kama anapenda jeshi, okay, twende tumuweke ku centre ya formation, sababu wengine wako tayari Rumangabo, wako na sibile formation ya recyclage. Donc ni kusema kusukula vichwa, sababu hawakuweza kuitika kucomprendre kama wapasha chunga raia na mali yake. Ni kusema FDLR akakamatiwa, okay, tayari aende kwa Rwanda, ni ile peke yake. Lakini akakamatiwa kama hakujileta, sheria itafanya kazi yake. Wakati wamepatia wazalendo silaha wakiwa piganisha M23, raia wote wamepiga mikono na pale ndio kumekuwa shida. Wakati unapigia upumbafu mikono, unaapplaudire, conséquences zinakuwa za mbaya, ndio hizo sasa. Sababu haiwezekani upatie mtu mwenye hakupata formation, mtu mwenye hakupata mafunzo ya kuchunga silaha, unampa silaha, ile silaha pahali ichunge itaconstituer danger, itaconstituer hatari kwa raia, na ndio shida yenyewe tuko nayo. Sasa unaona vile yote ilikuwa na ala silaha kwanza, hao peke hawakuwa wanaweza kucontrôler. Sasa ile usalama itakuwa processus, donc ni kusema tuko naenda polepole. Kiwanja nako imekuwa hivi, nimeongoza Kiwanja nako imekuwa hivyo hivyo, lakini leo hii Kiwanja ukauliza, unahakikisha ya kwamba unaweza fanya 3 mois, 2 mois, 6 mois hauyasikia kakudebali, na hapa itawezekana sababu tutaweka nguvu. Mwenyewe hapendi kukubali sababu l'État c'est Leviathan, ni kusema iko na nguvu na nguvu iko, itawezekana. Tumezungumza hivi kuhusu wakimbizi, tumewaambia warudi wa kwao. Wakati tulikuwa napigana kugomboa mji wa Kiwanja pale kukaya Nyongera, mingi wanaijua, kulikuwa na wale wakimbizi wa kutokea munani mu collectivité ya collectivité ya Jomba, groupement ya Jomba, excusez. Ni kusema wakati walirudi makwao hakukuwa shida, na wale ni kusema tutaendelea. Kitu ya kwanza ni sensibilisation, warudi makwao, sababu ndio kuko nyumba, ndio kuko shamba yenye itawalisha na kusomesha watoto wao. Kitu ya pili, wale wagonjwa tutaongea na wakubwa, tuone kama tutatia dawa kwa hospital waweze kutunziwa, na tuone kama tutaweka ile nani toilette WC assainissement nimetoka kuongezea hapa isaidie wale wakimbizi. Lakini ya muhimu mkimbizi arudi, aende lima, aende fanya kazi, maisha iendelee. Kuhusu masomo ni kusema kisha vita maisha inapashwa rudia. Tumefanya vile fasi yote Kiwanja na hapa maisha inapashwa rudia. Ni kusema saa hii nataka toka nizunguruke fasi yote kwenye kuko shule, tuone kama tuonane na ba chef de division, ba directeur, ba préfet, maisha irudie, watoto warudi shuleni. Sababu Kiwanja maisha ile on passe plus de la guerre, na hapa itafika. Ni kusema tutawazungumzia ya kwamba mwenye iko na ndugu yake mwenye alikimbia arudie. FARDC haitarudia tena hapa. C'est fini, haitarudia. Sisi tuna nguvu. Ni kusema kama wametoka hapa vile na zile nguvu tunazo, ni sisi Mungu, sisi tunatumika na Mungu. Ni Mungu ndiye anatuwezesha. Na hiyo pili ya mabenki tutazungumza na wakubwa, tuone kama tufanye mkutano na watu wa mabenki, tuone kama ile activité nayo itarudia namna gani. Kusema tutakuwa narudisha activité étape par étape, tuone kama maisha secteur yote ya maisha yote inaweza reprendre activité na vile yetu ya Goma irudishe sura yake ya zamani.